Mbali na tamthilia yake ya Kigogo, ameandika vitabu vingi vya watoto, novela, mashairi na hadithi fupi. Kwa sasa, Bi Pauline ni mhadhiri wa muda katika Chuo Kikuu cha Nazarene, Kenya. Hospitali ya Uhai ni Neema. Sanduku la posta 108, Kaloleni. Mpenzi Emi, Emi wangu, pokea salamu. Mimi sina neno kwa kuwa sina neno tu. Sina neno la kusema, sina neno la kujitetea wala neno la kulipa deni la neno unalonidai. Tafadhali Emi, nakusihi kwa hisani yako usome waraka huu. Usitie ghadhabu, nipe fursa lau ya mwisho nikusimulie yale yaliyonisibu. Naomba nikuite mpenzi, japo naelewa kuwa ni vigumu kwako kusadiki kuwa bado wewe ndiwe waridi la moyo wangu. Ashakum, kama kauli zangu hizi zinatuonyesha majeraha fulani wa fulani mtimani mwako. Niwie radhi, Emi, sikunuia kuyafukua ya zamani yaliyopita, pengine yaliyofukiwa na kusahaulika. Nafahamu fika kuwa ulistahili na unastahili maisha mazuri kuliko yale uliyoishi katika uhusiano wetu huu wa bahati nasibu. Wacha niseme nimekosa, nimekosa mbele ya Mungu, mbele yako Emi wangu na mbele ya uso wa ulimwengu. Sijui ni nani wa kumlaumu kati ya nafsi yangu na shetani. Naona heri kukiri makosa na kufanya toba kuliko kuwa mpishi mzembe wa kuzingatia moshi apikapo masherea. Ningali pale pale uliponiacha siku ile. Yapata miezi miwili sasa. Hali yangu nayo ni ile ile. Sijapata kuona wala kubanduka kitandani, wala kupata hamu ya chakula. Namshukuru Karima kwa wingi wa shukrani kwa kuwa sasa naweza kusema japo kwa kulazimisha. Nimezipata hisia za mguso na ishara. Ile damu ya kunikumbujika puani imekauka. Ninapotapika ni mara moja moja, na si damu tena. Ni kama muujiza kwamba chakula sasa chapita kooni na kunitua tumboni. Ile mipira ya puani wamenitoa, ila ya mikononi bado maji ya tona. Niliponea chukuchuku tu. Maisha yangu hapa hospitalini nasema yamekuwa mazito kwa upande mmoja na mepesi kwa upande mwingine. Mazito kwa kuwa mara nyingi nimejihisi mpweke kwa kukosa mtu yeyote wa nasaba au rafiki wa kuja angalau kunichungulia. Zaidi ya fisha moyo kusikia waja wanaopitapita huku katika jina la kutembelea. Sisi manusura wakinong'onezana, hawa hawawezi kupona, watakufa tu hatimaye. Yatisha Emi, yasikitisha, yakatisha tamaa, lakini nifanyeje? Wachiku waliimba, janga la kujitakia haliwekewi matanga, bure ukijilia utafukiwa mchanga, nani atakulilia? Wote wakupiga chenga. Muhimu kuzingatia mtima wa kuchunga, bora makini kutia maslahi kuyapanga, ili usijejutia maisha yashakutinga. Ukenda ukinatia na mbele uoni mwanga. Muhimu kuzingatia mtima wa kuchunga. Maisha ukichungua kigeugeu yachenga, yachukulie hatua zitambue zake kunga. Leo yatakunongea, kesho yakufanye bunga. Muhimu kuzingatia mtima wa kuchunga. Kwa upande mwingine, naweza kusema maisha ni mepesi. Mepesi kwa kuwa nimefanya marafiki humu humu hospitalini. Rafiki wa kwanza na muhimu zaidi akiwa muuguzi Nasir, yule yule daktari wa kunihudumia siku ile ya kunitembelea wewe. Mungu amemkirimia bwana huyu moyo wa ajabu. Ana moyo mkubwa mtoto wa watu huyu. Sijamfahamu mtu mwingine wa aina yake tangu mimi kuzaliwa. Wa pili na wa karibu sana ni huyu mwadhiriwa mwenzangu, Bwana Salim. Salim, kwa ufupi, ndiye aliyesalimisha hali yangu, na kama si kwa yeye pengine ningekuwa naitwa mwenda zake. Amekuwa kila kitu kwangu, watu wake ni wangu, chake kimekuwa changu. Hivi tuseme amenifaa katika hili na lile, na kwa lolote lile. Ndiye anayenitia tumaini kila uchao. Wingu la hofu, kutamauka, kushindwa na kujiuzulu ninapoipanga mbingu yangu, ndiye anihimizaye. Utamsikia akisema, kuvunjika kwa mwiko si mwisho wa upishi. Babu, bado yapo matumaini. Daktari mwenyewe ashasema utapona, usipoteze imani.
Tufike pale. Asante, nimesoma, asante.
Kwa mfano, siuandiki mimi kwa kiganja changu, anauandika yeye Salim mwenyewe, ndiye aliyenitia shime kukuandikia. Salim, tofauti nawe, yeye sia yake imeimarika kwa kasi ya kushangaza. Pengine Salim afuani apendelea kwa upendo wanaomiminiwa na wale wanaomjali, jamaa na marafiki. Haueshi kumtembelea. Kila siku saa ikiwadia utawaona kafurika wodi. Ni kama mchwa kichunguni wanavyokizingira kitanda chake. Wengine hata hawafahamiani, ndiyo mwanzo wanajulishwa kwake. Huyu hapa mtoto wa shangazi Clara, huyu naye ni Zipi, si wamkumbuka shemeji. Orodha huwa ndefu ndefu. Si kwamba nalalamika ama namwonea gere Salim, la hasha. Nasema tu ili uipate taswira ya hali halisi ya mambo, tena kulingana na maisha niliyoishi kabla ya zani hii kunizuru. Sitarajii iwe kwangu kama ilivyo kwa Salim. Unajua vizuri sana wewe zaidi ya mtu mwingine yeyote kwamba uraibu wangu huo uliniborogea mazuri mengi niliyokuwa nimejijengea, hata nikavuliwa umeneja. Upeketevu wangu baada ya kupiga mafunda mawili matatu ndio ulionitia katika tadaburi hili. Hivi hapa nilipo nimepoteza kila kitu isipokuwa labda wewe tu na wanangu. Baba na mama sina maonano nao. Kaka zangu na dada zangu walinitapika zamani za kale nilipojipa ukurukushani.
Wakumbuka lile zogo lililozua siku ya kusindikizwa kwa mpwa wangu, mtoto wa dada Natasha? Watu wanaomboleza. Nikaja na fujo zangu bila kujali wala kubali na kuvuruga shughuli maziarani. Nilipokanywa nikajitia makuza. Aibu iliyoje jamani, sikuwaheshimu hata wafu. Ama kweli nastahili pigo hili. Kama si wewe, Emi, nisingeishi kuishuhudia siku ya leo. Siku yako ya mwisho kuja kunitazama nilitamani sana niseme nawe, lakini hali haikuniruhusu. Nilifungua kinywa niseme kitu lakini nikashindwa. Laiti siku hiyo ingalikuwa leo. Siku hiyo sikuweza kukutia macho, lakini nilihisi ulikuwa na maswali chungu zima. Tena kwa mbali kama ambaye niko katika jozi, lakini kweli nilisikia malalamishi yako. Jamani mume wangu, hivi wewe huwezi kurekebisha tabia zako? Angalia ulivyo sasa. Tangu hapo mwenzio nakwambia pombe si chai ya kujinywea tu. Usikii, dunia hii nayo kubwa, anasa zake nyingi huwezi kuzimaliza. Punguza tamaa mwenzangu, hakuna starehe nyingine uliyoona ila kunywa pombe. Furaha yako kwetu ni maudhi, ukilewa ni matusi na vipigo. Kila siku wewe wataka unywe urudi umebebwa na machela. Mwenzio kalenda ikishawadia sikuoni tena. Wajitapa una mke na watoto usiojua walacho wala wavaacho. Hakika mume wangu, mwenendo wako huu watia izara. Kashfa na vituko vyako vinawashangaza wengi. Majirani na marafiki wamekuhusia mara ngapi uirekebishe tabia yako hii. Uniheshimu mimi na watoto, wazazi na wakwe zako pia uwape heshima. Wakawa wote ni wabaya kwako. Ukajitia kuwa wewe ni bingwa wa maisha. Waonaje sasa yaliyokufika kwa huko kujigeuza chachafua kujipalia makaa mwenyewe? Hivi wewe kumbe ukumbuki ulikotoka? Ama kwa hakika umefanya mambo. Heri unipe talaka yangu, nisije kuondoka ikawa maneno. Afadhali tutengane uishi vile unavyopenda. Wana si neno, nitaeleka mwenyewe. Nimeshazoea. Nakumbuka hayo tu. Baada ya hapo akili yangu haikunakili kingine zaidi. Najua ulisema na mengine mengi. Alinisimulia Salim baadaye. Nilitamani nikutake radhi, lakini hata kama ningefanikiwa ungedhani ni kilema cha ukoka tu. Kisa changu ni kirefu, Emi, lakini nitakifupisha. Kivumilie na kusihi. Wamekivumilia Salim ambaye nimemgeuza katibu, na Mwanaheri hapa ambaye ndiye nitakayempangaza utarishi. Mwanaheri ameniahidi kuwa atafanya juu chini kuhakikisha kuwa umeisoma barua hii. Namshukuru sana kwa ukarimu wake. Kwanza, kwa kuiona haja ya kuja kunijulia hali, na pili, kwa kuridhia kunichukulia barua hii hadi kwako. Ama kwa kweli nimlipe nini sijui. Mungu aipokee rai yangu, amruzuku Mwanaheri sasa na katika utu ukubwa wake. Binti huyo ni mtoto mdogo hapa alipo, lakini ameenemekewa na mengi. Akili nyepesi masomoni, yenye kunata mafunzo kuliko sumaku. Urembo usiomithilika na ni wenye kuthamini utu wa mtu. Ni mja wa falsafa moja siku zote. Mtu ni watu, pasi na watu hapana mtu. Huyo ndiye Mwanaheri, shemeji yangu. Siku hiyo ya maangamizi waikumbuka bila shaka. Kulinyesha asubuhi, mvua ya manyunyu. Kama ilivyo desturi yangu, nilichelewa kutoka kitandani. Nilichelea kupigwa na ubaridi huo wa alfajiri. Nikachagua kutulia tu nikitalii dari. Yapata saa 4 hivi ukaja kuniamsha, huku wanitikisa. Baba Zawadi, Baba Riziki, twende uamshe kinywa. Sikujibu, nawe ukanikoma. Nilimaliza kufungua kinywa mwendo wa saa 6 mchana. Zawadi aliniambia kuwa ulikuwa jikoni wachoma mahamri. Samahani, sikukuaga. Niliogopa ungetaka maelezo marefu marefu ya kulikoni. Wendapi? Warudi lini? Walinisindikiza Zawadi na Riziki. Tukaagana wakarudi nyumbani huku nikiwaahidi pipi zao. Nami huyo nikaenda zangu Mwanakwenda. Sikupita kwingine. Nilishika tariki moja kwa moja hadi Mtindini. Huko nilikuta tayari yamechacha. Mama Pima yamemnogea. Kuna wa 10, wa 5, wa mkopo, alimradi asiye na mwana aeleke jiwe. Wateja wengine tayari ni chopi, hawaelewani. Mahali penyewe hapaelezeki. Pana harufu ya uvundo, mikojo ya walevi, matope, fujo, yaani mchanganyiko maalum. Kwa upande wangu na masahaba zangu, tulikunywa kwa kikoa. Mtu angeingia mfukoni zamu yake ikifika ili kufikisha raundi nyingine. Baada ya kipindi cha muda wa haja tangu kuwasili mimi, palitokea kidumbwedumbwe. Jamaa mmoja almaarufu Moshi alianguka na kulala kigaligali huku viputoputo vya hewa vinamtoka kinywani na kufanya povu kama la sabuni ya unga iliyotiwa maji. Hali si yake tena. Anarusha mateke kama mwenye kuingiwa kifafa. Anafurukuta kama kuku anayetiwa bismilai. Watu wakakurumaa kwa kituo hiki cha kusimamisha damu mishipani. Ilikuwa ni kila mtu kiguu niponye. Watu wakatawanyika kama siafu waliomwagiwa jivu la moto. Hakuna aliyetaka kusalia hapo asije kuwa ndiye shahidi kwenye nuhusi hii. Maskini Moshi naambiwa alijifia papo hapo. Hakubahatika hata kupelekwa hospitalini. Mama Pima naye yu korokoroni. Huyu simonei huruma.
Kama mimi anastahili ujira wake huo, japo alitafidia hasara aliyosababisha. Ni vyema awe funzo kwa wengine wa sampuli yake. Ziraili wao, watoaji roho za watu. Sote tulifahamu kuwa pombe ya Mama Pima ni haramu na wala hatukulazimishwa kwenda kwake. Maji ya kwake tuliyachapa kwa hiari. Swali linalokosesha wengi usingizi ni je, ni vipi tutoe pesa za jasho letu wenyewe kununua mauti? Jambo la starehe ligeuke kuwa maombolezo? Pengine ni uchochole wetu. Nilikunywa sumu, Emi. Huo ndio ukweli hasa wa mambo na hapana haja ya kukibatiza kinywaji hiki. Eti moshi, chang'aa, tear gas, sijui nini. Bora kiitwe sumu tu. Sumu hiyo imenipofusha, Emi, na pengine hata ujogoo wangu ishaniwakura. Uchunguzi umedhihirisha kuwa chang'aa yenyewe ilikuwa imetiwa dawa ya kuhifadhia maiti. Maajabu ya dunia hayakomi jamani. Tangu lini mtu kahifadhiwa hali hai? Hivi sisi ni mizuka tu, hatustahili kuwa hospitalini bali kuzimu. Mapipa ya Mama Pima ya chang'aa nasikia yalisheheni vituko kocho vya kutia tumbo baridi. Si panya wa kuoza, si nyoka wafu, si sodo na nguo za ndani. Nisemeje mimi kama si mazingira haya? Kiu yetu ilikuwa bado kukatika na kwa hiyo hatukusita kwenda kuizimia kwingine. Huko hatukumudu kumeza mtindi kisawasawa. Wajua tena pombe ya chupa ni bei ghali kweli, si ya waliokaukiwa kama sisi. Basi tukaburudika kiasi na kuingia ngomani kusakata rumba ili kupitisha muda. Usiku nao ukawa waingia na wenyewe wanyunyuza. Hata niliporudi mezani kupumua na angalau niteremshe kidogo, akanijia binti fulani akaniomba tucheze. Mwenyewe amejiremba kwa kila aina ya maleba, utafikiri anaingia jukwaani kuigiza drama.
Kwani kuingiza drama. Rangi ni za kila mwi na kila mahali.
Rangi ni za kila na kila mahali, mdomoni, mashavuni, nyusini, kopeni na nyweleni hali kadhalika. Kifani chake ni tausi. Sikutaka kumvunja, kwa hivyo nikaelekea naye ulilini tuhangaike. Lolote jingine lililotokea baadaye kwangu lilikuwa kisa cha kusimuliwa na wengine. Nilipoamka ilikuwa asubuhi, yaelekea saa 4. Niliamshwa na sauti nyembamba ya kushawishi, huku natingishwa tingishwa, "Sweetheart, amka." Nilipofungua macho nilizibaa. Maswali tele yametangaa akilini, sina hata nusu ya jibu. Hali yangu ni kun faya kun. Nitamani ahera ningali mzima. Kumbe kucheza na pombe ni sawa na kucheza na moto. Sijapata kumwona adinasi wa kutisha kama huyo. Laiti ungemwona, Emi, ungefikiria kuwa mbingu zimeteremka na kushusha viumbe kutoka mwezini, au labda Mirihi imekosea falaki na kushuka duniani kumleta bikizee huyu. Kiumbe huyo angeitwa binadamu tu kwa kukosekana istilahi nyingine ya kuafiki sifa zake za kimaumbile. Tuliite gofu la mtu. Mifupa ya hesabika, mishipa ya damu imechungulia kwenye ngozi yake chakavu na iliyokunjana kama ya ndovu. Anapocheka ndiyo kabisa utataka hadi ikumeze. Anafanya maji kumjaa tumboni. Kwanza meno ni ya kuhesabu, tena meno yake ni rangi ya kahawia. Utadhani atafunia matawi kama twiga. Harufu inayomtoka kinywani ni ya panya wa kuvunda. Niliona kinyaa, sikuelewa tukio hili. Lilizidi kipimo, ilikuwa kama mazingazi. Msuko wa filamu yangu hiyo ukaendelea kukunjuka aliposhuka kitandani bikizee huyo. Kumbe mguu wake ni mmoja. Anakwenda kwa kurukaruka kama kitiziwi kuelekea kipembeni kuchukua mguu wake wa kubandika. Mkabala na kitanda mkono wa kulia kuna mtoto wa meza na juu yake pana shungi lake la nywele. Do, hivi kichwani hakuwa na nywele na vinywa vichache tu. Tena vyeupe kama chokaa. Kama sura mbaya ingalikuwa uwele, kinyanya hiki kingeishi kwenye chumba cha wagonjwa mahututi. Mandhari ya hapo nilipojikuta yapisha moyo kabisa. Kijumba ni cha udongo, kimeezekwa kwa mabati mabovu na kilango kina mianya ya kutosha kupitia ngamia. Pazia la mlangoni limechanika, halitekelezi tena dhima yake. Sikutaka kuchungua zaidi, niliwazia tu mbinu ya kuniwezesha kutoweka, nijitoe kwenye rabsha hiyo, lakini haikuwa rahisi kama nilivyodhania. Mwenyeji wangu ni kama alikuwa na darubini ya kuyamulika mawazo yangu. Aliyasomea mbali, akarudi kitandani kwa kushetasheta huku ametia tabasamu la kishetani usoni. Angelica, huku wananiita Angel au Angie. Nikuite vipi? Sikumjibu katu. Badala yake nikatamani kuangua kicheko, lakini nikakumbuka haiwezekani kutoa meno, nikabaki zii. Ama kwa hakika sikutaka kupoteza tena muda hapo, wala sikutaka kujua nilifikaje hapo, lini na kwa nini. Hivyo ikanibidi nivunje kinywa changu hicho cha mizimu ili niweze kumalizana na mhisani wangu apate kuniridhia kwenda. Naitwa Tembo. Kwa nini nipo hapa? Nilishindwa kujizuia kuuliza. Ondoa wasiwasi Muibaka. You are in very safe hands.
You are in safe hands.
Usiulize maswali. It's okay.
It's okay.
Tulikuja sote jana baada ya dance. Umesahau vipi? Alikuwa anatifua umombo, si mchezo ya janga.
Kuwa umombo si mchezo ni jambo.
Sina sinani, nimekuachia wewe, tunu yangu, shamba langu lenye rutuba na mazao koto, matumbili na manyani, jamvi langu la thamani, Nitajuaje kama maharamia hawajakutia vikwapani? Majuto kweli ni mjukuu huja kidume. Japo maisha yangu yamekanyagwa na kutiwa najisi na tamaa yangu mwenyewe na kiwiba za ulimwengu, bado ningali na thamani mbele ya macho ya wanipendao. Machafu niliyopitia hayatawekea kikomo maisha yangu, hayatanigeuza mwenda huru. Sharti niishi, nitaishi kwa imani. Nishabadili tabia, na ndiyo sababu nakuita hili la majaribu. Emi, naomba nafasi ya mwisho moyoni mwako. Emi, njoo unipoze roho. Emi, njoo, ewe faraja yangu, njoo wasalimie ndugu na wazee wetu, waambie si jambo, lakini nina mawazo tele moyoni kwa namna tulivyoachana, nina wasiwasi. Wasalimie pia wanetu, ukiweza naomba uwalete niwaone, nipate kufarijika. Asante, nakupenda. Tembo.